Yes.
Anza na Patel babu.
Kwa majina Mulia wa Ruto kawaida, nikiwa hapa kwenye bunge letu la mwananchi Eldoret. Mimi kitu yenye ningeambia tu Waluya, advice yenye mimi ningeambia Mluya asikie penye yako. Mluya, usijaribu kufuata hawa tapeli wawili, watu ambayo wanachukuanga sisi Waluya ni kama tu watu wajinga ambayo tujielewi. Kuna wakora wawili, wezi wawili Kenya, Waluya, ambaye siwezi kubali Mluya awafuate. Anaitwa Sifuna na kuna Malala, wezi tupu. Mimi siwezi kubali Waluya ambao wameteseka kwa hii miaka yote ati afuate Sifuna na afuate nani? Malala. Sisi kama Waluya, tuseme tu kweli, sisi kama Waluya tumekuwa opposition miaka mingi sana. Hii ndio upumbavu ilitubeba tukatrust Raila Amolo Odinga. Tukasema Raila ako na nia ya kusaidia Mluya. Lakini tulikuwa tunaona Raila anaenda anaenda, akifika pale mbele ikikataa, ananyenyekea, anarudi, anapeleka handshake, anapeleka shida zake, anashughulikiwa kama Raila. Waluya tunabaki hivyo. So tena nimeona watu wengine hapa wakora tapeli. Malala anaenda kwa Munyoro, anampanga, anakula kivyake, hakuna Mluya anafaidika. Tumepata huyu Sifuna anachukua mikutano anapeleka Kakamega, hakuna Mluya anapata faida yoyote. Faida yenye Mluya anapata pale ni kupigwa tear gas. Malala amechukua pesa ya Uhuru Kenyatta ameweka kwa mfuko, anatembea nayo. Waluya anabaki wakilia. So ndio mimi nasema Waluya wenye akili kama mimi, huwezi niambie unafuata nani, Sifuna ama Malala. Hii ndio upumbavu yenye Waluya tulikuwa nayo mpaka tukatrust Raila Amolo Odinga akatuletea pay bill, tukamchangia pesa. After kumchangia pesa ni nini alitusaidia nayo? Si alienda hiyo vitu akakula akaendanga hivyo. Waluya tulibaki na nini? Tulifaidika na nini? That's why unapata tena saa hii kuna huyu tapeli nani Sifuna anakuja bado na hiyo scenario, anatuambia sisi Waluya ati tufanye nini? Tumchangie pesa akuja atoe Ruto. Mimi naulizanga watu swali. Ngoja kwanza. Wacha kuniguza wewe. Naambianga watu ngoja kwanza hivi. Mimi naambianga Waluya hivi. Ruto, William Samoei Ruto ni mtu wa kusema ati uende uchangiwe pesa ukuje umtoe? Kusema kweli, Ruto uende uchangiwe pesa ukuje umtoe? Raila tulimchangia pesa, Raila amekuwa na pesa lakini alishindwa kutoa Ruto. Uhuru Kenyatta alikuwa na pesa akiwa na wakina nani hao nani wenye wanasimama huyu Mkisii Matiang'i, wote hii Kenya yote ikiwa imeshikana, walikuwa na pesa, walitoa Ruto. So Malala hawezi kuja nani Sifuna hawezi kuja kutudanganya ati tumchangie pesa ndiye afanye nini, atoe Ruto. Hiyo ni uongo. Unataka Wakenya kuchangie pesa tena ndio uende utajirike, uende ununue vitu zenye unataka kubishana na Ruto nini? Sifuna, acha kuchukua sisi waliokuwa wajinga, hatuwezi kukufuata. Sisi tunaenda kwa William Samoei Ruto. Time ya nini? Wewe speaker, acha kuniambia time. Wewe achana na mimi bwana. Wacha niambie Waluya bwana. Mimi siwezi taka mtu kupoteza Waluya. Waluya wamehangaika miaka mingi bwana. Kwa maandamano unapata sisi Waluya ndio tunapigwa marisasi. Wewe acha kuongea, tumekuwa na matanga juzi hapa, tumezika Waluya. Wewe speaker, chokora kama hawa shika upeleke huko. Wewe ngoja. Mimi kama Mluya niko na huzuni sana. Kila maandamano unapata Waluya wetu wanakufa. Tunapigania watu lakini hatufaidiki popote. That's why tumesema this round tumechoka na kupigwa, hatutaki tupigwe tear gas, hatutaki tupigwe marisasi. Tunakaa kwa William Samoei Ruto penye Oburu wako. Hapo ndio sisi tunakaa mpaka 2032. Bana Mluya kukuja kutuambia tunataka power, sisi wajinga. Kila siku tufuatenga watu kama wajinga wajinga. Vijana wetu wanaenda wanaandamana, wanapigwa marisasi, alafu after kupigwa marisasi watu wenye wanaenda kufaidika kwa serikali ni watu wengine, vijana wetu wanabaki hapo wakihangaika. Sisi tunakaa ndani ya serikali, watu wenye wanataka maandamano, Sifuna achukue bibi yake na watoto wake, Malala achukue bibi yake na watoto wake, waende maandamano, lakini sisi tuko kwa William Samoei Ruto mpaka 2030. Unajua mimi nasemanga tu maneno yangu, yaani naendanga tu direct. Wewe Mluya ambaye ulitoka kwenu unaishi Eldoret, uko na bibi na watoto hapa Uasin Gishu, unaishi hapa, ati unatuambia Ruto anafanya nini? Ati budget yenye anaweka hapa anaweka pesa mingi, alafu ya kwenda reserve ni kidogo. Si huko inafaa iende kidogo, sababu tumehama kule, tuko town. Ngoja kwanza, nyamaza. Wewe ni mwenda.
Ukweli ni kwamba pengine ukiangalia population ambayo iko hapa, tumetoka Waluhya, tumetoka Reserve, tuko hapa wengi. So hakuna, mimi siwezi tarajia. Nyamaza kwanza.
Kati ya Kakamega na wapi iko na population kubwa?
Nyamaza kwanza. Population ambayo iko hapa saa hizi huwezi linganisha na population yenye iko huko Reserve. Ngoja kwanza.
Kakamega population
Juu hawezi linganisha budget yenye inawekwa hapa itoshane na ya Busia. Kusema ukweli, hapa tuko wengi, Waluhya tumejaa hapa, kabila zote zimejaa hapa. So budget yenye wanaweka hapa haifai ilinganishe na huko. Mimi nasema Ruto ako sawa, budget yenye anapanga iko sawa, sababu Waluhya wenye tuko hapa ina pesa yenye ingeenda huko sinatusaidia hapa. Tunaongelea Western, hata kama tunaongelea Western, wewe uko hapa huko Western, so tunaongelea maneno penye tuko. That's why we mimi nasema hivi, hakuna venye tunaweza pea mtu.
Endelea, wachana huyo.
Ngoja ni kwanza niwaambie ukweli, sisi hatuwezi piga ati tunapigia opposition kura, tunapiga.
Wachana na hao, endelea.
Na kama kuna mtu hapa Kenya mimi naona saa hizi ambaye anaweza ni convince mimi nimpigie kura niache kupigia Ruto kura, ni mmoja tu, anaitwa John CW.
Hata wewe kuja.
John CW ndio mtu naona at least anatembea Kenya akisaidia mtu, si opposition. Opposition sijaona mtu akubishana na Ruto. Hakuna mtu akubishana na Ruto. Unajua saa hizi ili mtu aniconvince nitoka kwa Ruto, inafaa nione kitu yenye anafanya. Ukiangalia opposition, hawa watu nini wanafanya? Hawana agenda. Wale watu wote ni wezi. Akili yao saa hizi ni kuibia tu raia pesa. Lakini ukiona Ruto penye anaenda, anaacha pesa, anasaidia watu. Mtu unajua saa hizi ili uniconvince nitoke kwa Ruto, ni heri nione kitu yenye unafanyia mtu.
Ah, bwana mimi mnanikatanga haraka.
So mimi kura yangu ni William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto endelea kufanyia Wakenya kazi. Mwenye hata kupea Ruto tunamwombea akufe. Unajua mimi nasemanga tu maneno yangu, yaani naendaka tu direct. Wewe Mluhya ambaye ulitoka kwenu unaishi Eldoret, uko na bibi na watoto hapa Uasin Gishu, unaishi hapa, ati unatuambia Ruto anafanya nini? Ati budget yenye anaweka hapa anaweka pesa mingi, alafu ya kwenda reserve ni kidogo. Si huko inafaa iende kidogo, sababu tumehama kule, tuko town. Ngoja kwanza, nyamaza. Wewe ni mwenda wazimu.
Acha tu acha.
Ngoja, ukweli ni kwamba pengine ukiangalia population ambayo iko hapa, tumetoka Waluhya, tumetoka reserve, tuko hapa wengi. So hakuna, mimi siwezi tarajia. Nyamaza kwanza.
Kati ya Kakamega na wapi iko na population kubwa?
Nyamaza kwanza. Population ambayo iko hapa saa hizi huwezi linganisha na population yenye iko huko reserve. Ngoja kwanza.
Kakamega population
Juu hawezi linganisha budget yenye inawekwa hapa itoshane na ya Busia. Kusema ukweli, hapa tuko wengi, Waluhya tumejaa hapa, kabila zote zimejaa hapa. So budget yenye wanaweka hapa haifai ilinganishe na huko. Mimi nasema Ruto ako sawa, budget yenye anapanga iko sawa, sababu Waluhya wenye tuko hapa ina pesa yenye ingeenda huko sinatusaidia hapa. Tunaongelea Western, hata kama tunaongelea Western, wewe uko hapa huko Western, so tunaongelea maneno penye tuko. That's why we mimi nasema hivi, hakuna venye tunaweza pea mtu.
Endelea, wachana huyo.
Ngoja ni kwanza niwaambie ukweli, sisi hatuwezi piga ati tunapigia opposition kura, tunapiga.
Wachana na hao, endelea.
Na kama kuna mtu hapa Kenya mimi naona saa hizi ambaye anaweza ni convince mimi nimpigie kura niache kupigia Ruto kura, ni mmoja tu, anaitwa John CW.
Hata wewe kuja.
John CW ndio mtu naona at least anatembea Kenya akisaidia mtu, si opposition. Opposition sijaona mtu akubishana na Ruto. Hakuna mtu akubishana na Ruto. Unajua saa hizi ili mtu aniconvince nitoka kwa Ruto, inafaa nione kitu yenye anafanya. Ukiangalia opposition, hawa watu nini wanafanya? Hawana agenda. Wale watu wote ni wezi. Akili yao saa hizi ni kuibia tu raia pesa. Lakini ukiona Ruto penye anaenda, anaacha pesa, anasaidia watu. Mtu unajua saa hizi ili uniconvince nitoke kwa Ruto, ni heri nione kitu yenye unafanyia mtu.
Ah, bwana mimi mnanikatanga haraka.
So mimi kura yangu ni William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto endelea kufanyia Wakenya kazi. Mwenye hata kupea Ruto tunamwombea akufe. Kenya inaitwa Okuyu, yaani Kikuyu. Kwa kukaa na kufikiria kutuchagulia William Samoei Ruto ambaye tunaona kazi yake hapa Kenya. Kuna jamaa hapa ameongelea about Mumias. Kusema ukweli, saa hii nikiongea, ukienda Mumias inafanya kazi, si ni kweli? Kuna wakulima saa hizi, wewe unaishi hapa utaona aje? Uendi nyumbani tangu kuja hapa na miaka 13, miaka 13 hujaenda reserve, utajuaje Mumias?
Uhuru Kenyatta ndiye alifufua Mumias Sugar bwana.
So Mr. Speaker, Mumias Nani amefua Mumias?
Nani alifufua Mumias?
Unaongea ni Ruto.
Achana nayo, ongea.
Wewe nyamaza kijana.
Pesa ya Mumias imekuliwa na watu wangapi?
Nyamaza kijana, mzee. Niheshimu miaka. Heshimu miaka bwana. So, mimi nataka niheshimu Ruto.
Lazima tumuulize maswali.
Ruto amefanya saa hizi Mumias inafanya kazi.
Huyu mtu huyo anaishi
Uhuru Kenyatta ndiye amerevive Mumias Sugar bwana.
kwa
Mumias hakuna kitu. Wewe my friend, my friend, my friend.
2021 nani amekuwa president?
Wakati wa Uhuru Kenyatta hata hakuna mtu alipanda miwa, lakini wakati wa Ruto saa hizi amefufua saa Mumias, kila wakulima
Unaishi kwa mfuko ama unaishi kwa
Anaongea nini?
wanapanda miwa saa hii. Msiongee vitu yenye naongea. William Samoei Ruto usimuongelee bwana. Wewe.
Yeah.
Wacheni niwaambie ukweli.
Hata William Ruto mwenyewe akiona atacheka, yeye aseme huyu jamaa wangu ni bana.
Kama kuna president saa hii Kenya, hata venye mnasema ati anauza anauza anauza.
Haiwezi kitu
Nataka niwaulize hii Lifeline, ngoja kwanza.
anauza na kutenga.
Hii Lifeline imeuzwa wakati wa Ruto?
Ameuziwa na nani? Imeuzwa kwa nani?
Na si alikuwa ndani.
Ah, kwani Ruto alikuwa president?
Alikuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali.
Sikuuzwa.
Hii ilipeanwa wakati wa Uhuru Kenyatta huko.
Alikuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali.
Alikuwa kwa serikali.
Alikuwa kwa serikali.
Nyamaza. Akiwa president.
Sawa, akiwa kwa serikali.
Mimi nataka niseme hivi, Ruto awe amefanya hajafanya,
Hajafanya.
One time.
ni two term.
Ah, toka hapo, toka hapo.
Hakuna one term.
Ruto hata upige kelele, unyambe, utembee uende east,
Toka hapo, toka hapo.
Ni one term.
wait.
Ni one term.
Waambie waite Yesu akue Yesu.
Uite yetu, uite tu hata Yesu Kristo huko juu mbinguni.
Eh. Ni one term.
Akuja akuwe running mate wa Ruto.
Ni one term.
Wewe uza sera
Kuna nyinyi hapa.
Saizi ukweli ni kwamba
za one term, mheshimiwa.
Huyu hapa Kenya.
hata mimi, acha niwaambie, hata pia mimi nilikuwa natamani wabunge, ngoja kwanza, nyamaza kwanza.
Uza sera za one term. Yaani uko na matusi kama president yako.
Mimi nilikuwa nataka mniambie mtu mwenye atatoa Ruto, lakini kwa watu wenye wangetoa Ruto wote ni wezi.
Eh. Ongeza na yeye mwenyewe.
Konimani wote.
Hata yeye ni mwezi.
Ruto amefanya saa hizi, acha nikwambie mzee, Ruto amefanya saa hizi maisha yetu imekuwa cheap.
Eh. Eh.
Maisha yetu ni cheap.
Swali ni kwamba Ruto ni mwizi ama si mwizi?
Wakati wa Uhuru Kenyatta haungepiga ugali kwako, tulikuwa tunalala na uji.
Speaker, time. Time, time, time.
Maliza, maliza, maliza.
Ruto ameleta kuna unga saa hizi, Waluhya tunakula, Kikuyu wanakula, kila mtu anashiba.
Speaker, maliza bwana. Maliza. Wewe speaker, wewe speaker, twende mchezo wako speaker. Speaker, twende mchezo.
Ruto, Ruto. Unajua kuna waheshimiwa hapa wameongelea wakasema Ruto ni mbaya. Nataka niwaulize swali. Kwani hii budget ni Ruto anaamuanga budget? Ngoja kwanza.
Yeye ndio head of executive.
Ngoja maza.
Budget inaamuliwa kwa.
Nani ana saini?
Ngoja kwanza. Ukienda kwa serikali ya Ruto kuna kila kabila, kama ni kupoteza Kenya, kila kabila inapoteza Kenya.
Wa mwisho ni nani ana saini?
Kwa serikali ya Ruto kuna Kikuyu ambayo wako pale kwa budget, kuna Mluhya ambaye ako pale kwa hiyo budget, kuna Mkalenjin ambaye, kuna Mkisii, kuna Oria, kuna kila kabila.
One time wewe. Very good. Very good.
Kama serikali ya Ruto ni wezi, kila mtu kwa serikali ya Ruto aache hapo kila kitu, akina Sifuna wakiwa ndani, kila mtu mwenye ako kwa serikali.
Ndio sababu tunasema hii serikali yote iende nyumbani one term.
Nyamaza kwanza, usikuja hapa kuniambia ati Ruto ni mwizi. Kila mtu basi ni mwizi.
Eh, ni one term ndio sababu tunasema waende nyumbani.
Nyamaza. Sababu ukiangalia watu wenye wanakuja kutuambia nataka president Kenya saa hii, nyamaza.
Sasa unaongea. Sasa unaongea. Sasa unaongea.
Ukiangalia kwa watu wenye wanataka president Kenya wote saa hii wametoka kwa serikali ya William Ruto, wanakuja kutuambia one term. Hao ni uwezi. Kama ni kila mtu atoke, na hii inamaanisha Kenya basi itu, yani nyamaza.
Mimi nichukue. Yeah.
Saa hii ifanyike hivi, hii ardhi ipasuke, viongozi wote waende ndani.
Kama wewe.
So mimi nasema hivi, hakuna kitu kuja kuniambia hapa Ruto. Ukikuja hapa kama wewe mliyesema Mudavadi wangu ni mwizi, Wetangula wangu ni mwizi, Oparanya wangu ni mwizi,
Na umesema ardhi pasuke waingie.
Ndio sababu tunasema waende nyumbani.
haya Didmus Barasa ni mwizi, useme Waluhya wenu wote ni wezi.
Hata wewe ni mwizi.
Wakale ukuje kwa Wakale, useme Wakale wote ni wezi.
Hata wewe ni mwizi. Unaibia Ruto.
Uende kwa Wajaluo, useme Wajaluo wote ni wezi.
Ukumpigia kura. Na sasa wanakulipa ndio umpigie kura. Hata wewe ni mwizi.
Mimi usikuja hapa kuniambia kwa media ati Ruto ni mwizi.
Eh.
Hao watu wote basi ni wezi.
Hata nyinyi ni waizi.
Wewe.
One term.
Bwana Hata ni waizi.
Mimi nasema hivi,
Hawakupigia Ruto wanasema tuta.
kama mnataka hii Kenya ikuwe sawa, mimi kila kitu two
Hata ni waizi hao. Eh.
Chukua microphone umtetee.
term. Mheshimiwa, najua ni two term. Mimi Ruto kama ni kuuza, mimi huwa nasema hivi, Ruto kama ni kuuza Kenya, mimi sitaki kujua sijui kuprivatize kufanya nini, wanasema aje?
Privatize.
Ku privatize, eh? Kama ni ku privatize ama kuuza, uza kila kitu, uza, bora Kenya upeleke wapi?
Kumbe unajua anauza.
Singapore. Mimi sitaki kujua, uza kila kitu.
Sing hapo, tumesing Nairobi juzi. Tumesing hapo.
Mimi sitaki kujua Ruto.
Wewe speaker, speaker, speaker,
Mimi bora Ruto uende
Speaker, speaker.
speaker, speaker bana.
two term, uende two term, uende
Ah, speaker. Nataka kumaliza speaker.
One term.
two term.
Nataka kumaliza mimi.
Yes.
Nataka kumaliza speaker.
Kuniambia ati Ruto ni mwizi.
Speaker namalizia.
Sema viongozi wote ni wezi.